Kabisa yaona jamani mboga zangu. Jamani sasa hapa nanunua nani jamani? Takuja niue mtu. Unaona mboga zangu zilivyo? Mimi nipo zangu huko juu nauza uza mboga, kapita mkaka mmoja kavaa begi kanipiga kikumbo mpaka mboga zangu zimemwagika. Yaani hapo sijauza mboga hata moja, yani hata moja, na hivi siuzagi, na ikaja kanipiga kikumbo.
Basi pole na wewe. Hivi unashindwa kugundua kwamba kuna ajali kazini? Bahati mbaya.
Sasa ajali kazini kwenye mboga zangu, kwenye mboga zangu. Sasa hapa tunakula nini na wewe?
Hebu njoo. Njoo nikwambie. Sogea. Usijali, sawa? Kuna jamaa ameleta mbao zake hizi nimnyoshea hapa, sawa? Amenipa shilingi 2000. Ah, hiyo tutatumia kwa leo. Sawa? Kesho kisha kucha tutaje tunafanya. Ah, nenda kama mahitaji.
Sawa. Maana mimi nilikuwa na njaa. Yaani hapa kusingekuwa na chochote hapa ningeongea mpaka asubuhi.
We. Mambo?
Unataka mboga?
Unanikumbuka?
Mimi na mambo mengi bana, naweza kukumbuka watu.
Kuna siku fulani hivi wewe si ndio wagu unapita pita humu unauza uza mboga za majani na hicho kidole chako? Si ndio?
Ndio mimi.
Kuna siku fulani hivi alitoka mtu nduki akakugonga kikumbo hiyo ukadondoka.
Ndio wewe?
Ndio mimi.
Wewe chizi. Nataka hela yangu. Yaani zile mboga umenipa hasara, unajua ile siku sikula kwa sababu ya kenge kama wewe.
Tulia kwanza, shusha tempo kwanza.
Nipe hela yangu, tempo inashuka bila hela.
Hela yako ilikuwa shilingi ngapi?
6,000. Zile mboga zote 6,000.
Nitakulipa hizo?
2,000?
Mara mbili yake nitakupa 20,000.
Wewe unaweza kunipa 20,000 wewe?
Niache.
Hela yangu unanipa sio nakuachia unakimbia.
Nakupatia usijali. Sawa. Samahani. Naweza nikarudia tena. Kwa majina naitwa Ethan. Wewe kwako umenisahau kidogo tangu umenihitaji. Unasema unaitwa nani vile?
Naitwa Rose aka mama muuza mboga.
Oh, Rose. Rose bwana, samahani. Unajua tangia kile kipindi nimekutafuta tafuta sana kwenye huu mtaa hapa. Nimezunguka sana sijakupata, lakini leo nilipokupata nimeshukuru Mungu. Na jambo langu kubwa la kukutafutia wewe ni hili, maana nimezunguka sana hapa mtaani. Nilikuwa naomba hili, nilikuwa naomba tuwe marafiki. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakutafutia.
Wewe bwana, mambo asiwe mengi. Wewe nipe hela yangu. Kisha nipe hela yangu ndo tunaweza tukaongeza habari zako. Hapa sasa mimi hata sikuelewi. Nawaza hela tu na hivi sijala. Sikuelewi ndugu yangu.
Okay, shida ni pesa.
Eh.
Ndio worry. Okay. Ulisema ni 6,000? Kwa hiyo.
Sasa unaona bosi wangu, ungetoa hii hela mapema mimi muda wote ningekuwa nishakukwida wewe. Aka sina muda huo. Kama unakuwa unanipa hivi hela mimi nitakuwa nakuvizia wewe najitega. Unipige kikumbo pu, unipe 6,000 zangu za kila siku. Sina baya.
Basi sawa, tunaweza tukaongozana. Siku unaelekea hivi?
Nenda huko bondeni.
Hali mbaya Matimbwa, kama unavyoona.
Ina maana na leo hujauza tena?
Sijui niseme bora juzi, sijui bora jana, sijui hali inayoendelea. Yaani sijauza mboga hata moja. Yaani kama unavyoona.
Kwani siku hizi wanataka nini? Mbona zamani walikuwa wananunua tu?
Sasa Matimbwa, wewe unadhani watu watakuwa wanakula hichi kisamvu kila siku wamekuwa mbuzi? Wanataka siku nyingine nikitua beseni waone kuna Chinese, mboga maboga, tembele, lakini hivi hivi mpaka mimi mwenyewe nachoka hadi kutembea. Yaani nimeangalia huo mkate nimeutamani hatari. Nina njaa. Hey, wewe ungefanya tu unipe mimi niule.
Pole. Hata hivyo nilikuja nao kwa ajili yako. Maana nilijua huenda utakuwa umezunguka na umekosa. Basi tutakula huu.
Utakuwa unarusha kidogo kidogo.
Kula taratibu. Si unajua maji ya haya, maliza uone kisha.
Afika nipe hivyo hivyo. Wewe umekula?
Pole.
Wenyewe unakaba?
Uswa.
Kwa hiyo ni siku ambayo mimi nina furaha sana katika siku ya leo. Sijui wewe kwa upande wako.
Hata mimi nimefurahi.
Na tangia siku ya mara ya kwanza nakuona kabisa nimefurahi, lakini siku hizi nimefurahi. Kwa hiyo hata hizo mboga mboga zako hizo unaweza kubadilisha, nikubadilishia hata kazi.
Unasema kweli?
Ndio, yani hata ikiwezekana siku moja moja yani ukipata eneo tunakutoa au kidogo tuende kuanza kitu ambacho kidogo tuna refresh mind kidogo, si unajua tena.
Nitafurahi.
Yeah, kwa hiyo sijali hata kuishi hapo mtu kuondoka mimi mwenyewe. Tafuta hata sehemu kupanga, kaa ukaishi sehemu nzuri kabisa, ukaachana nayo.
Asante sana.
Kwa hiyo sasa kama ngoja kwanza nikupatie kidogo, angalau kiasi kidogo ambacho kitaenda utajisikiza kwako kwa muda.
Bye.
Poa.
Bye.
Imekuwaje huko hapa?
Kwanza inakuhusu nini? Alafu mbona unanifuatilia fuatilia sana?
Nilikuwa nakutafuta. Yaani nimezunguka, nimetembea, lakini leo nashangaa nimekukuta hapa, ndio nimekuambia imekuwaje, umelala hapo umechoka.
Kwa hiyo unanitafuta mimi pesa au?
Afu pia si niliomba urafiki mimi na wewe?
Lakini mimi sikukubalia ombi lako. Yaani hapa labda unipe 6,000 ndo nitakukubalia.
Ah, kwa shida ni 6,000 tu.
Eh.
Mimi kila tukikutana nitakuwa nachukua beseni lako afu nakupatia 6,000 kila siku. Yaani utakuwa unaenda unachuma visamvu afu unaniletea mimi.
Sasa unaona hayo ndo maneno sasa. Yaani kuna ndio hivyo nimefurahi hapa, moyo wangu wote umesuhuzika. Mimi naye mpaka sasa hivi hapa ni marafiki.
Kweli? Alafu kitu kingine. Yule jamaa ambaye nilimkuta pale ni kakako.
Mimi yule ni kakaangu tumbo moja kabisa, akitoka yeye ndo nafuata mimi hapa.
Sasa ana shida gani? Mbona kila siku tu ni mtu wa kukaa nyumbani, ametulia tu nyumbani kila siku?
Kakangu yule ni mgonjwa, anasumbuliwa na pumu, sijui ndo kwa Kiingereza wanaita asthma sijui.
Oh, asthma.
Eh.
Mbona asthma ni mgonjwa mrahisi sana na unatibika. Okay. Tufanye hivi. Mimi nitamlipia dawa za matibabu, nitampeleka hospitali na nitawatoa kwenye lile pango, nitatafutia pango jingine zuri, nitalipia mwishi na kakaako, afu nitamtafutia na kazi, naye awe na kazi pia.
Wewe acha utani.
Ndio.
Jamani. Mungu wangu, nitaenda kumwambia kaka leo leo hapo. Jamani. Kakaangu atafurahi akisikia. Mungu huyu, hatimaye kaniona na mimi leo. Asante. Unaitwa nani?
Naitwa Ethan.
Sana unakuwaga na roho nzuri. Asante kaka Ethan.
Umefurahi eh?
Sana.
Si ulikuwa unaelekea hivi?
Nilikuwa naenda huko bondeni huko.
Najua utakuwa umechoka, nenda nyumbani ukapumzike. Ili beseni niuzie mimi, nitakulipa 6,000.
Asante, asante sana.
Ya, hizi mboga zangu.
Vipi?
Shika.
Haya, niambie kaka. Maana kila siku unaambia, utakuambia kila siku wanizungusha na mimi unaambia. Basi leo nahisi umepata muda. Mpaka umeamka hapa chini leo nita nitakwambia kitu.
Wewe si kila siku unanisumbua kwamba nataka wifi, nataka wifi, nimechoka kukaa peke yangu, mara nyumba ni kubwa.
Ndio.
Nishampata usijali. Alafu na pia huko nyuma sikutaka kukurupuka eti kwamba nichukue tu mradi mtu, no. Mimi nitaka nichukue mwanamke ambaye atakuwa ni sahihi kwangu na ambaye atakayekubali kuwa mke, na ndio maana nilimtunza kwanza akili yangu. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimeona yule atanifaa.
Sawa. Hamna shida, lakini mimi naona umefanya haraka sana. Sawa, mimi nataka wifi, lakini naona unaharakisha. Au ndo kwa sababu mimi nataka. Sio kwa hiari yako.
Hapana, nimempenda tu jinsi alivyo. Yaani sababu unaona vile visamvu unakuja navyo. Ndio huyo wifi yako sasa waga ananiletea hivyo visamvu. Sawa.
Sasa siku zote hizo anakupa kisamvu, baadaye anakuja kupika yeye na analetea mimi nahangaika naye. Wewe.
Ndio hivyo kama ninavyokuambia, ila ni kitu ukishavichukua vya leo vile, wewe chukua, utatia nazi, sio utaweka mafuta, ili mradi tu upate kula. Si unajua tena.
Haya, sawa basi.
Basi poa. Mimi nitatoka, utanikuta baadaye.
Poa.
Yaani wewe huwezi kunifungia humu ndani kama mfungwa kisa tu yule mkaka niliyokuambia. Matimba mimi msibaki. Yaani nishakwambia sibaki humu peke yangu. Yaani humu ndani sibaki. Unajua hivyo.
Sikia nikwambie. Nimekuacha humu ndani. Ukitoka utanijua mimi Matimbo au nani. Nitavunja vunja wewe miguu yako hautaamini.
Mwanangu, mtu unayemsubiri leo hawezi kuja kabisa. Yaani hapo ni sawa sawa na unasubiri meli nchi kavu. Hawezi kupata matokeo yoyote hapo. Yaani nachokushauri ni uchukue vilago vyako na uondoke. Uende ukafanye shughuli zako nyingine za msingi ambazo zitakuingizia kipato. Hapo sawa sawa unafanya kazi bure tu.
Lozi? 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 Kashahama.
Oya. O mwanangu, mimi na wewe tuliongea nini? Wewe si nikukataza kuhusu kufika kwenye nyumba hii au?
Vipi lakini Lozi anaendeleaje?
Haikuhusu kuhusu Rose, tunaongelea habari za kufika kwenye nyumba hii bwanangu. Nitakuumiza ujue. Sawa?
Wewe si kakake Lozi?
Haikuhusu, ninaongelea kuwa usifike kwenye nyumba hii.
Nilikuja tu kumwangalia Lozi, nataka nimjulie hali.
Mimi na wewe hatuelewani Kiswahili, si ndio? Hatuelewani. Oa mwanangu, nitatoka nikuchane chane kama mbao hapa sasa hivi mwanangu. Ondoka. Oa babu, ondoka, ondoka.
Basi isiwe kesi basi.
Wewe fala nini wewe? Unataka kisura sura chako cha mapenzi hapa na vikotikoti vyako. Si waoe matajiri wenzako? Au unatuona maskini kwa unakuja kutuvimbia na vikotikoti vyako? Matako ya nyoka wewe.
Hivi ina maana Lozi hayupo mkweli kwenye hii nyumba au alishahama? Maana kule mtaani simuoni tena, mboga mboga zake zile hapiti. Hem, ngoja niende nikajihakikishie mwenyewe nigonge. Lozi. Lozi. Lozi, Misani hapa. Lozi. Rafiki yako Isani, rafiki yako Isani. Lozi, najua uko ndani umlozi. Misani. Isani rafiki yako tuliyekutana kule bondeni. Lozi.
Rose. Rose. Rozi. Mimi Isani hapa. Isani. Rose. Rose. Rose, Isani hapa rafiki yako. Rose. Rose. Rozi. Mimi Isani hapa. Isani. Rozi. Rose. Rose. Rose.
Isani. Isani, nisaidie mwenzio, nisaidie.
Vipi? Shida nini? Uko salama?
Amenifungia humu ndani siku mbili, mimi hata sijala. Na akasema akirudi ataninyonga, nisaidie.
Hajakuzuru sehemu yoyote?
Amenipiga ndo akaondoka. Usiondoke mpaka unisaidie Isani.
Okay, usijali. Basi kafunga kwani mlango kote amekaza na vyuma?
Ndiyo, mlango umefungwa.
Hajakuzuru sehemu yoyote?
Kanipiga kwanza ndo kaondoka, nisaidie.
Basi ndo maana nimekusubiri sana kule ambako tunakutanaga kule bondeni, sijakuona kule.
Usiondoke mpaka unisaidie, usiondoke Isani.
Basi subiri basi nifungue mlango, sawa?
Haya.
Usijali, usijali. Kuna kitu chochote? Kuna kitu chochote? Angalia juu au nyundo, angalia juu au nyundo. Angalia hata hapo hapo kwa sababu kuna nyundo hapo. Okay? Sasa. Uko sawa? Uko okay? Vipi, haujaumia sehemu yoyote? Hauna homa? Baridi? Au sikii chochote? Pole.
Sasa leo nataka nikusulubu vizuri kama Yesu alivyosulubiwa msalabani juu ya dhambi za wanadamu. Wewe una dhambi za kuwapenda wake za watu. Kwa hiyo lazima nikusulubu vizuri. Babu wewe.
Unajua unachokifanya?
Tulia wewe, tunakuchana chana kama nyama leo.
Yaani hakuna kumuonea huruma. Huyu mshenzi na watu kama hao, dawa yao ndio hiyo. Au unasemaje mke wangu?
Ndio mpenzi.
Yaani inawezekana wewe
Wewe tulia wewe, unanijua mimi wewe.
tulia. Mbavu.
Unanijua?
Sisi tukaongea hapa tunataka tujibu.
Nimepiga honi kinyama rafiki yangu. Yaani mpaka natamani niondoke rafiki yangu. Piga honi mara tatu rafiki yangu.
Ah, mimi nilikuwa nimelala bro. Bro.
Mwanangu unalala mchana.
Kwanza yote tisa mwachana nayo kwanza. Kwa kugonga honi kwako kwa mimi nilikuwa nimelala afu nimeota ndoto hiyo bro. Na ni ndoto sijui nini, yani ndoto zingine sijui zina maana gani yani. Yaani mimi nakuja kukurupuka na kuja kusikia honi zako zile.
Nusu niondoke.
Acha ngoja kwanza nikusimulie ile na ni mkanda wenyewe. Si unajua kwamba kuna nani siku ile ambayo nimekusimulia nimetoka kuchukua mzigo kule.
Ile nduki nduki ile.
Ya, kwa nimetoka nduki mwanangu, niko bado pale sielewi na wauni wananifuatilia kwa nyuma. Unaona? Sasa nilifika kwenye njia panda moja hivi, nikakutana na bonge la pisi, yani ni dem fulani hivi, yani uswazi fulani, yani alikuwa anauza mboga mboga. Oya hapa na hapa kwenye njia panda, kwa nini simkwarue? Ba! Nikampiga bado. Sasa mimi kuja kuangalia hivi simtazami vizuri, yani simcheki, afu unajua tena nafukuziwa na wauni.
Okay.
Nikaona ngoja niunge.
Niepushe kwanza.
Umeona? Sasa mimi utangele siku ile nimemgonga, napita mtaani hivi nikakutana naye. Unaona? Yaani sijui ni madudu gani, sijui ndio mapenzi bro. Yaani nimetokea kumkubali, nimemuelewa yani. Yaani nimempenda.
Kwa siku ile ulivyomgonga pa ukaondoka na sura yake. Chap chap.
Yaani sio chap chap hivyo. Nilianza kwanza kumtafuta, kumsalanda huko mtaani. Ya, sasa sikia.
Ah.
Siku ya kwanza, ya tatu nafika naye hadi kwao pale. Pap nikamkuta yule anaishi naye, sijui ni bro wake, sijui ni nani yake, sijui. Unaona? Wanaishi kwenye pango fulani hivi. Siku nyingine naenda nikamkosa, nikamkuta yule bro, kanitoa baru. Kanitolea namba kinoma, ni wewe apita hivi mwanangu sijui na nini. Nikasema fresh siwe kesi. Sawa. Sasa leo si nimelala, sijui nimekumbuka kule bro aliyenitoa baru yule. Sasa ndio hiyo ndoto nikaa naota mwanangu. Yeye yule mshikaji pamoja na huyo demu ambaye anaishi naye huyo jamaa.
Yeah.
Wamenishika kwenye gule mgorofa wao, kwenye gule mjumba gule mwanangu. Wamenipiga, wamenibaruza, yani unajua wamenipiga yani. Nimetoka ngeo, sijui damu sio damu yani. Yaani yule mzee amenipiga, amenisalandia na kuja kushtuka hivi yani. Yaani ni kama vile nimerushwa kwenye mgorofa hivi napiga makelele ndio nasikia kumbe zile makelele napiga, kumbe ndio honi zako zile titi.
Mimi napiga
Na kuja kurupuka hivi.
jinga.
Mzee. Ila sijajua ina maana gani. Maana nilienda kanibarua yule mshikaji afu na hii ndoto.
Maana hivyo. Unasikia? Sema ngoja nikuambie kitu. Wahenga wanasemaga kila unaloliona kwenye kiza mbele litakuwa wazi. Umenisoma?
Ina maana gani?
Ah, ndio tulia nikugee sasa. Yaani hapo hiyo ndoto inakuwa, yani kwa kifupi, yani inapokuonyesha hiyo ndoto yani ina uzito wake yani. Yaani yule atakuwa uachane naye. Kama ndo yani namna gani vipi? Mtoto yule pale sangine yule ndo bwanake, saizi yuko anachezea na jamaa saizi anajiandaa kukutafuta wewe. Yaani kwa ulichokisimulia, ah, utaliwa nde.
Oya. Da, aisee balaa.
Jiangalie, sisi kazi zetu hazitaki kwanza watoto wa kike. Watoto wa kike ndo kwanza wanazidi kukuchoma. Yaani wakishajua mambo ya issue nini nini wanachoma. Achana na habari, tutafute salari, tuwe na hela afu ndo tuenjoy. Acha mambo ya kijinga.
Hata kama bro, lakini hata mwanajeshi mwenyewe yani.
Sikiliza. Mimi hapa nimekuja na mzigo nikugee tufanye kazi.
Hapa. Yes, ngoja. Nikamwangalia Rose. Ngoja nikaangalia anaendeleaje. Yeah, ngoja niende. Ana ndoto za mchana hizi bana. Da.
Nataka kujua utanifungia humu ndani mpaka lini?
Sijafikiria bado muda wa kukufungulia humu ndani. Ila nitajitahidi kufikiria kama tu utaacha mazoea na yule bwana wako wa nje.
Tatizo lako wivu ndio unaokusumbua. We Matimbwa. Matimbwa, afu unajifanya unanihurumia unaniletea vitumbua tumbua vyako. Si uniache tu nife na njaa. Mimi najua tu wewe unipendi na vitumbua vyako siri nakwambia. Wewe ushanifungia humu ndani afu unaniletea vitumbua. Nimekwambia kwanza nina njaa mimi. Nimekwambia nina njaa na vitumbua vyako hivi siri nakwambia utavikuta tu hapa nje vinakusubiri.
Nimekutafuta sana mtaani hapa. Kuna kazi nataka nikupe. Afu hii kazi wewe utaiweza. Unajua kwa sababu gani kwamba utaiweza hii kazi? Kwa sababu wewe mitaa unaijua sana. Nyumba nyingi sana unaingia. Hii kazi wewe utaiweza. Sasa mimi nataka tuongee deal. Kuna mzigo wetu nataka utusambazie. Sisi hapo ni sana sana ni kukuelekeza tu location bana, nenda sehemu fulani, nenda sehemu fulani, sio umenielewa? Yani watu wenyewe unawajua, sema tu huwezi ukawajua mpaka upite connection zetu sisi. Ila hii kazi unaiweza. Nakusikiliza wewe.
Unajua ni sawa, lakini tumezungumzia kuhusu kazi. Lakini hatujazungumzia ni kazi ya aina gani. Na hapo nimekuwa unazungumzia kuhusu mzigo. Sijui mzigo wa aina gani ambao nitakuwa nasambaza.
Nikwambie kitu. Mzigo ambao unaozungumzia ni mzigo wa madawa. Tulikuwa tusambazie kitu. Mbona umeshtuka? Kaza roho, wewe mtoto wa kiume. Udogo mboka namjua. Jua.
Amna, ni mshikaji.
Shikaji. Kwa hiyo kama hivyo nilivyokuelekeza na kutegemea wewe, kwa sababu mitaa yote unaijua.
Mimi nipe muda kwanza nifikirie. Nitakuja nikuletee majibu basi.
Nakuomba fikiria, ukiwa tayari nitafute. Sawa?
Mji wangu unaofahamu fika, nimekuja huku kwa sababu gani? Mwenzako yuko vipi sasa hivi? Yuko salama?
Hana shida.
Shemeji, uhakika unaosema huo usiniaminishe kweli, familia imemtenga, lakini mimi ndo nani? Dada yangu. Wewe mwenyewe hilo unalifahamu. Sawa eh? Tuko wengi sawa, lakini mimi na ule baba mmoja mama, unafahamu hilo. Kweli nitafanya mambo yangu kidogo. Nasema nini? Nije nimuone.
Mimi nakuelewa basi. Mbona wasiwasi au kwa sababu umenikuta kwenye hali?
Hali yako hiyo mimi naifahamu mingi tu sawa, pia ninaelewa, lakini familia haiwezi kukubali kwa sababu kwa mazingira hayo. Mimi mwenyewe nimekuja kwa sababu tu ndio nini nini sasa kesi sawa. Sasa na hivi one time moja nataka nije nyumbani, sawa eh?
Siku ile nyumbani. Hamna shida.
Kabla ni amjaje, sawa, mimi nitakuja huku nitakuletea nguo safi mvae, sawa, ndio mje wapi nyumbani, sawa eh?
Hivi mwenzako na wewe
Nishakula.
kweli?
Kweli.
Kama kuna shida useme kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Sawa. Kama sawa.
Matimbwa. Matimbwa, naomba leo unijibu vizuri tu. Umndani utanifungia mpaka lini eh? Si unipe funguo basi mimi nikafungua mlango niondoke niende kwetu kama umechoka kabisa kuishi na mimi. Naongea na wewe hapo. Hivi kwa nini unanifanya kama mfungwa, unanifungia hii siku ya ngapi humu ndani? Unaniletea chakula kwanza sikielewi, maana unaniletea machungwa. Leo umeniletea sijui vitumbua vyako vitatu, mimi vitumbua vya kazi gani? Nilikwambia kwamba nataka kula mimi. Mimi nataka unifungulie ule pale mlango niondoke niende kwetu. Mimi kwetu sijaua, uko nikuta kwenye mwembe. Naongea na wewe mwanaume. We Matimbwa. Matimbwa! Umekuta lina dharau mimi naye tulikutanaga wapi kwanza? Najuta kila kitu.
Sorry. Vipi?
Safi.
Kama sorry bro. Nimekuona huko na mshikaji fulani hivi. Ana viungo fulani hivi vya kutoboka toboka hivi matobo. Unampata?
Nampata. Ndio nampata.
Unajuana naye fresh kabisa vizuri.
Ndio. Kwa vipi? Kuna shida?
Yaani sorry, nimekubali kabisa mkampa mazingira fresh dada na mkaelezea kila kitu.
Kwa vipi huko? Kuna shida?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Sawa? Nataka nikwambie kitu hiki kimoja tu.
Wewe mdogo wangu.
Hapo unatazarau mwanangu wangu. Unatazarau.
Brother, nifungulie na kwa. Bro, sikia, nimetolewa baru, nifungulie brother.
Nikufungue kwenu hapa. Kwa hiyo wewe unataka tuishi wote? Unataka babangu auze nyumba kwa mambo yako ya kijinga kijinga? Sikiza nikwambie, tuliza akili yako. Tunaweza tukaja tukaisha wote.
Brother, nisikilize basi. Sawa. Natolewa baro hapo, kuna mshikaji ananifukuza hapo mwanangu. Siku zile nimekusimulia pale ile story kali.
Wewe tusije tukaisha huko. Tulia basi, tulia basi.
Fungua bro. Fungua kwanza.
Tulia basi, mbona una mapepe mdogo wangu? Wewe unakimbizwa na nini? Tukija kuisha huko afu inakuwaje?
Kaka, sikia kwanza nifungulie bro, huko niko natolewa baro.
Wewe acha mapepe ujue.
Unajua bro, usichukulie siri. Fungua basi bro.
Tulia basi ndio.
Ah, brother, unakuwa hivyo, unakuwa kama
Pita basi.
Mwelewe kwanza udogo yani tumfanyeje yani? Sielewi.
Hivi yule dogo anatuchukuliaje?
Mimi naona kama anatuchukulia poa.
Kwamba anaona katuweza au? Unajua cha nini? Hii ni biashara. Afu hii biashara tambua tumeriziki maisha yetu, tumeriziki kila kitu. Lakini kwa nini yeye anatuchukulia poa? Kwa nini yeye anatuzunguka?
Kwa sababu yani saizi amekuwa ni mtu fulani ambao hataki hata yani hata kuongea, yani nikikutana ni mibio tu yani hata eleweki yani. Yani anakuwa mtu fulani ambao kwamba yani hataki maongezi yani.
Sikia. Unajua tusicheke sana na kima kwa sababu tutaumbuka. Huu ni muda sasa wa kumuonyesha action. Inabidi tumfanyie tukio ambalo hatosahau katika maisha yake.
Ni kweli kabisa. Yani udogo tukimuonyesha action moja tu atakaa sawa. Hata akili naye itakaa sawa. So huyu tu, afu na huyu kuna mwingine huyu dogo mwingine ambao tumuingiza kwa yani namuona sasa nyendo ambazo anaenda nazo.
Ni zile zile ambazo anaenda nazo huyu mwingine ambao ametuzingua. Kwa hiyo hawa inabidi tuwaonyeshe action moja kali sana. Yaani action hiyo ndio itawafanya kwamba akili ikae sawa.
Chenu, huu ni mtaa mdogo sana. Na sisi huu mtaa wote tunaujua.
Hilo linafahamika.
Hakuna atakayeweza kutukimbia. Tutajua tu pa kumpata. Kuna kitu nimempangia. Tipu hii atochomoka. Ama zake ama zetu. Lazima tujue mzigo uko wapi, lazima tumalizane naye.
Ine ni sitani kuelekeze. Kuna mdogo mpya. Kuna dogo fulani nimempata jamani fulani hivi ana fundi seremala yule jamaa, ni mtaa fulani hivi kati, kwa sababu kumbuka tuliposambaza kwa nani pale? Kwa yule mdosenga pale kati vile. Sasa dogo ndo anakaa mita ile pale. Sasa tumfanyie yule pale inabidi tumtumie yule tupate urahisi wa kusambaza pale, yani kiurahisi zaidi.
Chenu, kazi yetu inahitaji umakini mkubwa sana na sio kuokota okota tu watu kama unavyofikiria.
Oa, sikiliza.
Umemchunguza?
Yule dogo unavyomuona yuko makini kishenzi. Si umenielewa? Afu kwanza yule kwanza yani anaonekana kabisa ni mtu fulani ambao mwanaharakati, yani ambao yule ni mpambanaji, yani si unajua ana uchungu sana na maisha. Sasa wadogo kama wale ndo safi mwanangu, tunatoboa kesho tu. Kesho tu mwanangu, shangaa mzigo hapo milioni milioni hata 100 inakuja kwa ajili ya yule dogo. Mimi naomba tumpokee kwa mikono yote, mimi siku nitamleta.
Sawa.
Kwani?
Lakini kabla ya kumpa kazi inabidi tumpime kwanza.
Hicho ndo cha muhimu.
Odi. Wenyewe. Odi. Humu ndani. Wenyewe humu ndani. Odi. Sasa shemeji.
Salama, vipi hali?
Salama, kwema.
Kwema.
Mnaendeleaje na hali zenu?
Ah, salama tu.
Shemeji, Rose nimemkuta.
Rose mbona alishaondokaga hapa?
Ameondoka. Ameenda wapi?
Ameenda kwao.
Mbona hajaniaga sasa?
Ah, hayo sasa mambo yenu yenyewe, mtajuana wenyewe. Mimi Rose hapa ameshaondoka muda.
Na hata simu nikimpigia hapatikani, sielewi shida nini?
Ah, Rose ameondoka bwana shemeji. Maswali mengi mimi sitaki.
Ameenda wapi shemeji yangu?
Ah, sijui. Nakwambia ameenda kwao na ananiambia tena.
Haya sawa, asante.
Salma. Salma.
Leo shoga yangu mimi hapa Salma. Shoga yangu.
Abe.
Mbona nimekuita hujaitikia, nimekuja muda ule, naongea na shemeji, ulikuwepo wapi?
Yaani nilikusikia sema tu nilishindwa tu kuja huku. Maana hata sijui hata nakuelezaje.
Yaani sikuoni kwetu hauji siku hizi, yani umeadimika jamani kama hela.
Yaani mimi mwenzio hapa nimeatimba ndio maana unaona nipo ndani kama mfungwa. Na penyewe naongea naye nahisi kama atarudi vile. Mimi namjua yule.
Kuna kitu kinachoendelea shoga yangu nifiche. Unajua Mwanamke mwenzio usinifiche kitu.
Shemeji. Si nimekwambia Rozi hayupo wewe?
Samahani shemeji. Nilikuwa nani nimekuja hapa nimeita tena nikaja utakuwepo ndani.
Sasa unafanya nini hapo mdirishani mwa watu sasa hizi?
Nilikuwa nakwambia hivi akija basi mwambie aje nyumbani nijue kama amesharudi.
Ah, sawa nitamwambia. Haya, nenda toka hapo. Haya haya.
Unajua yaani naona kabisa kama nataka nipoteze tunda langu. Kwa sababu wewe unajua mwanamke akishaanza kuwa na mazoea na watu wa nje, alafu mtu alokuwa na mazoea naye ni mtu mwenye kipato. Mimi si unajua ndugu yangu mpaka nibebezege ndo nipate. Nilichofanya nikatumia zangu hasira nikamfungia ndani.
Unamfungia ndani tena?
Atoki sasa hivi napiga sema lile panga lori.
Sasa mwanamke hatakiwi kufungiwa ndani bwana. Alipokosea unamuelekeza, mnaishi, mnarudi kwenye maisha ya reality, mnaishi vizuri, sio kumfungia ndani. Tatizo yani chanzo unatakiwa kwanza mkifahamu kama wewe. Usiangalie kwamba sijui ni mtu mwenye kipato ama vipi, muulize kwanza vipi hili swala limekaeje. Bwana hiyo hatari. Lakini sasa sioni kama ni jambo jema kumfungia mwanamke ndani, kwa sababu inamfanya yeye awe uncomfortable kushindwa kutambua kwamba amefanya kosa gani mpaka sasa hivi, na anashindwa kupata nafasi ya kuongea pia na wewe. Kwa hiyo inatakiwa umpe nafasi ya kujielezea, sio kumfungia ndani. Kosa linatakiwa lifanywe na kufanya kosa sio kurudia kosa, ila kurudia kosa ndo kosa zaidi. Kwa hiyo mfungulie, muongee, mkae chini, muyamalize nyie kama nyie, ama kama mkishindwa kuyamaliza basi mnaweza mkanihitaji na mimi pia, au kama mkahitaji na wazazi pia, tukawa pamoja tukawasaidia kumaliza tatizo lenu na ndoa yenu ikaendelea.
Basi sawa ndugu yangu.
Ndio hivyo
Mimi ndio maana nimekuja kwako kwa sababu mimi niliona kama niko sahihi, kumbe siko sahihi.
Kwa kweli hapo umekosea hapo. Kumfungia ndani jambo gumu hilo. Yaani umekosea hapa kubwa sana. Kamfungulie, muongee. Mambo ya ndoa haya yanaisha wenyewe kwa wenyewe, si unajua? Mpaka ifike instant ile kwamba mnahitaji wazazi.
Basi nyinyi sisi tumeshindwana.
Mmeshindwana. Na umefanya vyema pia kuja kwangu mimi mapema. Kwa sababu changamoto za kwenye ndoa zipo tunajua, lakini sasa inatakiwa mnazisolve wenyewe kama nyie. Kama ndo nilivyokuambia hivyo shehe, natakiwa mfungulie, msolve, muone mnafanyeje. Kama imeshindikana ndio hivyo, mnaita kama wazazi au mnakuja kama kwangu hivi kama shehe, mimi nawasovia, nikiona imeshindikana zaidi tunajua kingine cha kufanya, lakini swala la kumfungia shehe, hapo umefanya kosa kubwa sana.
Basi mimi nimekuelewa shehe. Acha hapa hamna shida.
Sawa sawa.
Hizi tofali zinahama hizi. Inabidi tuhamie.